Usome sasa ujue sheria na kanuni na taratibu na miondoko ya mpira na wakati gani unataka nini mpira na kipindi gani inabidi ubadilishe na mifumo na nini. Wewe pale ulikuwa unacheza mpira unaambiwa tu cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi, fanya hivi, fanya hivi. Maana yake urudi sasa ujue miko ya mpira.
Sawa mzee Kilinge, sasa tuende viwanjani tumalize na hii.
Sawa.
Ila huku tayari ushalijenga sawa. Vipi kutokana na maandalizi na taharuki iliyokuwepo huko Mwanza, vipi maendeleo au una tathmini gani kwa kesho? Sababu kesho mko viwanjani.
Kwa kesho mimi
Na hiki kilichotokea uwafahamishe wanachama na mashabiki wajue timu yako kule mazoezi imeenda sawa, kimetokea nini na kinaendelea nini.
nasema kitu kimoja tu, katika maandalizi yanaenda vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri na timu imefika salama mpaka sasa hivi. Unaona bana, timu yote wote wazima na wote wanafanya mazoezi na tuko fiti na maandalizi yameenda vizuri. Tuna focus mchezo wa kesho, unaona, kabla kuangalia unayokuja, kwa sababu usitamani kupata milioni 50 ukati hujapata hata milioni 1. Kwanza pata ile milioni 1, afu utamani milioni 20, afu utamani milioni 3 na milioni 4 na kuendelea. Lakini leo hivi wewe ukiwa hesabu zako unaanza kupiga hesabu za milioni 800 na ukate hata milioni 1 toka uzaliwe hujawahi kushika, wewe utakuwepo tena una matatizo. Hata kama ndio Mwenyezi Mungu anasema kuwa na tamaa vitu vingi, unaona bana, omba vitu vingi utapewa. Lakini sasa omba kwanza, hata hiki cha chini kiombe kwanza, Mungu akupe. Ukiona hiki sasa kidogo kwangu naomba kingi, lakini hata kidogo hujakipata utaomba kingi. Kwa maana mimi nasema maana yake mchezo wa kesho tunauangalia kama unavyoona mtu anaangalia mwanawe, unaona bana, kwa sababu mtoto wako mtu akifanya kwao lazima muangalie anakohoa kwa sababu gani, anaumwa, anafanyaje, lazima usituke usingizini. Unaelewa vizuri?
Tunauliza sasa, wamemwona Khalid Aucho kidogo pale fitness kiko vizuri. Haya, ya Ukwasi na Pacome Zouzoua taarifa zao ziko vipi?
Si wachezaji wote wako fiti, mimi naweza nikasema hilo, wachezaji wako fiti, chaguo la Gamondi tu, umeelewa? Niliwahi kusema mechi ya EF iliyopita hiyo, nani ya Dodoma Jiji, samahani, mechi ya Dodoma Jiji iliyopita nilisema kwamba atakuwa chaguo la mwenyewe mwalimu, aidha Aucho kumuingiza kipindi cha pili au Pacome kumuingiza kipindi cha pili dakika 20 acheze apate fitness, unaona bana, atoe uchovu, atoe nini, sawa, awe na fitness. Nilisema hilo kama itakuwa chaguo lake mwenyewe Pacome amchezeshe dakika 10 au Yaya amchezeshe dakika 20 ili acheze nani apate fitness. Lakini hata asipocheza hao, kiwango sisi tunacho na wachezaji quality tunao, kwa sababu mchezaji wa Yanga ukimvesha jezi tu iliyoitwa Yanga, Yanga tu, yani imeandikwa ile neno Yanga tu, unaona bana, basi ujue yule mchezaji ni mkubwa kama Messi, kama Ronaldo, kama Neymar, umeelewa vizuri. Kwa maana hiyo sisi mimi nilisema mechi na Dodoma Jiji. Kweli alicheza Aucho dakika za aliingia kama dakika 20 ambao za kipindi cha pili. Akacheza, akapata fitness, akacheza vizuri tu. Na hata mechi hii natarajia kesho kumuona Pacome fundi wa mpira wa Tanzania hii, ambaye yuko peke yake, Zouzoua, sawa, Zidane wa Bongo au Afrika.
Pamoja na hiyo umesikia Singida walivyosema pointi 3 zipo muhimu au vipi, unaonaje hali hiyo?
Yeye. Sawa. Hayo maneno kama taulo tu, unaona bana, hayo na hayo maneno yani kama unavyoona mtu ambayo kaalisha nani uhuaro ambayo analosoka bila kujua. Aliongea Dodoma Jiji maneno akamaliza. Aliongea sijui nani maneno akamaliza. Kwa maneno sisi tunasema kiboko ambayo wa kushona mdomo tutamshona na sindano ya jahazi. Yaani tutampigilia na msumari wa jahazi huyo Singida kesho. Atajuta kwa ajili gani aliongea. Huku Dodoma Jiji aliongea mpaka mkurugenzi wao. Huku Dodoma nani huku Singida anaongea msemaji. Sasa wao
Tumesikia kwamba alisema magoli yale mmezawadiwa au hujasikia?
kama tumezawadiwa nani aliwatuma sisi watuzawadie? Umeelewa? Aliwatuma nani sisi watuzawadie?
Mzize kapewa zawadi, lile la kwanza mchezaji wake katoa zawadi.
Sisi sawa. Sawa. Na mwenye nacho ndo anaongezewa. Yaani aliyokuwa nacho ndo anaongezewa. Wewe unalia hapa ndugu mwandishi, unapambana upate milioni 100. Unaona bana, lakini hujui utaipatia wapi. Bakhresa yeye akiamka asubuhi tu bilioni 30 zifanyeje? Zimeingia. Kwa maana yani yeye anacho anazidi kuongezewa tu. Sisi tuna na maana Yanga kama sisi tulipewa zawadi na Dodoma Jiji, basi nasema sisi tunacho tutazidi kuongezewa tu. Na mtoto mwenye akili anaonyesha nia shuleni ya akili kushika namba 1, wewe ndugu mwandishi ndio inabidi umuongezee kitu. Yaani kama yeye ulikuwa unampa 200, basi inabidi umpe shilingi 1000 ili atulie ubongo wake vizuri, ale vizuri, akae vizuri. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa wao kama anasema sisi walitupa. Walitupa kwa sababu tunacho. Unaona bana, sisi tunacho, ndio maana walitupa.
Neno lako la mwisho tumalizie.
Unaona, neno langu la mwisho nasema kitu kimoja tu, kwa sababu sina neno la mwisho mimi. Nina maneno ambayo kusema kwamba hii itakuwaje.
Haya tumalizie.
Maneno nayo mengi, sababu sio la mwisho.
Haya tumalizie.
Mimi maneno ambayo yanayokuwepo, tufocus na mechi ya kesho wana Yanga. Tupambane na mechi ya kesho wana Yanga. Tujitoe kwa udu na uvumba kesho pointi 3 iwe kufa iwe kupona zipatikane. Sawa.
Msikae mkabweteka na msikae mkadili na huku kwenye mitandao. Mimi ninawashauri mashabiki wa Yanga.